Tunasema maneno ya nyumba kumi, nyinyi kama wawakilishi, kwa sababu naona at least sasa mnajua ile kitu ambayo mnafanya. Ni kumaanisha ya kwamba mmeamua kusaidia serikali kuu tuweze hii maneno ya security ianze hapa kwetu mashinani, si kweli? Na kama wawakilishi, ile kitu ambayo hii process ambayo haina ni hii usiasa mingi. Kama watu wa phase 3, kama mmeamua format ile mtatumia, mmeshafanya mapping, mmeamua mtatumia kama ni post, mtatumia macourts. Hiyo kazi nyingine itakuwa ngumu. Area kama phase 1 na tu nilikuwa naongea jana na kina mwalimu, wale walianza na maneno ya courts. Na kwa sababu courts zao ziko wamezitengeneza, wameweka gate, wanaweza jua ni watu wangapi wako kwa hiyo court. Si lazima nyumba 10 iwe ni nyumba zile physically 10. Ni unit ambayo itakuwa hata kama ni nyumba 20 ndio ziko pale. Commission nyingine kama house girl, kwao nyumbani ni wapi, kitambulisho yake iko wapi? Tunaelewana? Hizo ni information ambazo tunataka tuwe na hiyo database yetu, tunaandika na tuwe na register ya kusema ya kwamba kama mtu ametuambia anaitwa Wafula na ametoka huko Vihiga ama pale ambapo ametoka na anakaa Dandora, watoto wamezaliwa hapa, watoto wako na miaka 14, 13, 15. Kesho akija kutafuta kitambulisho, si ni kurudia kwa ile rekodi yetu? Na hizo rekodi zetu pia tuna type, tunaziandika na pia tunaweka hapa, zinakuwa soft na hard copy. So that kesho after miaka ingine 4, si mtoto tulijua kuna miaka 13. Sasa si after miaka 4 5 si atakuwa na 18. Tukiangalia utasema huyu ni mmoja wetu. Mtu akitoka hapa akienda pahali pengine, chief anaweza kuwa referred. Juu chief atauliza hapa, unajua shida hapa si kama kule nyumbani. Hapa watu hawajazaliwa ati na ule ni baba ya nani. Lakini hiyo ndio tunataka turudishe hiyo maneno ya nyumbani.